Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala ashrafil anbiyai wal mursalin habibina wa shafiina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ahbab alkaram, naam, ndugu zangu, awali ya yote tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada ya rehma kipenzi cha umma naye ni Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Leo kwa sababu tupo katika ulimwengu wa kudhulumiana, ulimwengu ambao huruma imekuwa ni chache sana na watu wanafanyiana husuda sana, lakini pia vile vile kwa kuwa leo wako watu wamedhulumiwa mashamba, leo wako watu wamedhulumiwa nyumba, leo kuna watu wanalogwa sana bila sababu na wanahangaika sana kuweza kujikwamua, lakini bado hawajapata njia za kujikwamua. Leo ndugu yangu, kama wewe unafanyiwa uadui na maadui, aidha maadui hao kwa njia ya uchawi, wanalinga wao ni wachawi, wanatisha kijijini hapo au wanatisha hapo mjini, wao ni alwatani kwa sababu ya uchawi wao. Basi ndugu yangu, nakupa njia hii. Hii ni njia ambayo yule ambaye analoga wenzake, anawafanyia fitina wenzake, ambaye hajafunzwa na mama yake. Sasa funzo hili litamfundisha kwamba madhara ya kuishi vibaya katika ulimwengu tuliokuwa nao. Ndugu yangu, kutokana na hivyo, maana yangu ni kwamba ikiwa wachawi wanakuandama sana, tumia njia hii. Hata ikiwa wachawi wao wa kijiji kizima au mkoa mzima, wote wachawi hao litakalowapata watajua wenyewe. Au pia vile vile wewe unaandamwa na watu wenye fitina kazini, eh? Watu wanakufukuzisha kazi bila sababu, kwa maneno ya uongo wanakuonea. Ndugu yangu, kaa kitako, fanya hivi. Haujui hivi, watafute wanaojua wakufanyie haya. Sawa sawa, ndugu yangu, eh? Hii ni dua ambayo ni kubwa sana na itakusaidia katika maisha yako. Ndugu yangu, nikwambie ni kwamba dua hii kwanza utaanza na utaratibu wa kuswali rakaa mbili. Utaswali rakaa mbili. Katika hizi rakaa mbili, rakaa ya kwanza utasoma Alamtara baada ya surati al-Fatiha, utasoma Alamtara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil mpaka mwisho kwa idadi ya mara 10. Lakini kisha rakaa ya pili baada ukifika rakaa ya pili baada ya surati al-Fatiha utasoma wailul likulli humazatin lumaza mpaka mwisho, nao pia utasoma kwa idadi ya mara 10. Sawa? Ukimaliza hapo, baada ya kutoa salamu, ndugu yangu, pia utamswalia Mtume kwa idadi ya mara 100. Baada ya kumswalia Mtume mara 100 kwa swala unayoiweza wewe mwenyewe, nyepesi kwako. Lakini kisha vile vile utakuja moja kwa moja utaleta istighfari pia kwa idadi ya mara 100. Baada ya kumaliza utaratibu huo, rakaa mbili, istighfari na kumswalia Mtume. Baada ya hapo sasa unaingia kwenye kisomo chako, na kisomo hiki utasoma Yasini moja tu, lakini usomaji wake sasa hapa ndio unizingatie sana ndugu yangu. Ndio maana nikakwambia hizi ni njia tunapeana. Muda mwingine nafsi zinauma kutokana na ulimwengu tuliokuwa nao, watu wanavyoteseka, watu wanavyoumia, watu wanavyorogwa, watu wanavyoharibiwa maisha. Ziko familia sasa hivi, familia nzima watu hawaolewi kwa sababu ya uchawi, wamerogwa. Ziko familia ambazo watu wamesoma wote hawapati kazi, eh? Yaani mtu kapata tabu, kamsomesha mtoto wake kwa shida, anauza maandazi, anauza vitumbua, kauza mashamba yake mwanae ili aweze kusoma. Mtoto kafikiria na digrii, sasa wewe unamloga asipate kazi. Hatuwezi kukuacha hivi hivi bwana, hata siku moja. Wewe mwenye matendo ya namna hiyo utaachajwa hivi hivi? Hapana, haiwezekani. Kwa hiyo sasa la msingi ni kwamba wewe kisomo hiki kama unakijua kifanye, na kama huwezi basi mtafute mtu akusaidie akufanyie. Sawa ndugu yangu, mtu unayemwamini atakufanyia kisomo hiki. Na nikwambie kitu kimoja, unasoma Yasini moja, lakini usomaji wa Yasini hii ni kwamba katika Yasini kuna mubini, neno mubini ziko yani mara saba, yani mubini mubini ziko saba. Kwa hiyo ukisoma unaanzia mwanzo wa surati Yasini kama kawaida tu, A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yasin wal Qur'anil hakim innaka laminal mursalin. Unakwenda ukifika kwenye mubini ya kwanza utasoma tabbat yada mara 111, Suratul Lahab hiyo, Suratul Masad. Kwa hiyo tabbat yada abi lahabi wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasaba sayasla naran dhata lahab wa imratu hammalatal hatab fi jidiha hablum min masad. Unaisoma hiyo, unairudia mara 111. Kwa hiyo hiyo ni mubini ya kwanza. Ukifika kwenye mubini ya pili pia utasoma tabbat yada mara 111. Kwenye mubini ya tatu hivyo hivyo tabbat yada yote unaisoma mara 111. Kumbuka tabbat yada wakati unaisoma usiweke bismillahir rahmanir rahim, usianze na bismillah. Sawa? Kwa hiyo utakuja mpaka mubini ya saba. Ukifika katika mubini ya saba pia utasoma tabbat yada mara 111. Ukimaliza hapo utamaliza surati Yasini yote kuisoma mpaka mwisho. Ukifika mwisho hapa sasa kuna kitu cha muhimu sana, usije ukasahau. Kuna kitu kinaitwa abjad. Abjadi yani nikwambie kwa lugha nyepesi, wale ambao ni majuzuama kabla hujafika surati al-Fatiha, sura hapa ukurasa wa nyuma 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 tu kidogo kabla surati al-Fatiha kwenye juzuama kuna maneno pale ndio yameandikwa abjad. Baada ya neno lile tamat, chini hapa kuna abjad hawazi huti kaliman safas qarashati sakhadh dhadhagha. Maneno haya ndio yanaitwa abjad. Sasa hii abjadi watu wengi hawajui kama ni dua kubwa sana. Wengi wanazoea kuitumia katika kujua namba za herufi na kufanyia mambo mbalimbali. Lakini leo si darasa langu kuzama sana kwenye abjad, ila nakwambia tu utasoma abjadi mara 21. Yani abjad hawaz huti kaliman safas qarashat sakhadh dhadhagh. Narudia tena, abjad hawaz huti kaliman safas qarashat sakhadh dhadhagh. Hii ndio abjadi. Sasa kama hujui abjadi ni nini, narudia mara ya mwisho. Abjad hawaz huti kaliman safas qarashat sakhadh dhadhagh. Sasa hii ndio inaitwa abjad. Hapa niliposoma kuanzia mwanzo mpaka mwisho ndio moja. Kwa unairudia rudia mara 21. Ndugu yangu, ukifanya hivyo, huyo mchawi ambaye amekuloga wewe na familia yako, ndugu yangu, amekwisha mchawi huyo. Hii ni dua adhimu, ni khazina. Chukua khazina hii, tumia. Usikae kinyonge nyonge, tumia hii khazina. Naam. Baada ya hapo ni mimi ndugu yako Maalim Suleiman Ngusura, na kwa bahati nzuri kabisa kabisa, yawezekana ndugu yangu unataka kuuliza swali au ukasema shekhe, wewe nisomee wewe, kuna utaratibu maalum nitakwambia. Lakini namba zangu za simu ni kama ifuatavyo: 0762 66 40 94, 0762 66 40 94 au 0716 44 77 27. Kumbuka kama uko nchi za mbali huko, anza na kodi namba, kwa maana alama ya jumlisha 255 762 66 40 94, au tunasema plus 255 716 44 77 27. Ni mimi ndugu yako Maalim Suleiman Ngusura. Napatikana katika ardhi ya nchi ya Tanzania, maeneo yanaitwa Tabata Kisiwani. Kwa haya machache nikwambie, karibu sana katika chaneli ya Shekhe Ngusura, karibu sana katika zawia yetu, karibu sana katika WhatsApp kwa ajili ya kuuliza maswali mbalimbali na kujifunza vitu vingi sana. Kwa hiyo nikwambie ndugu yangu, haya machache, alkamalu lillahi. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.